Nataka umsikilize Gigy Money hapa akifunguka mwenyewe jinsi ambavyo Diamond Platnumz alimtongozaga. So ni story ambayo by the way imetrend sana this time. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti sana kuhusiana na kile ambacho kuna wengine wanadai kwamba Diamond Platnumz alishawahi kulala na Gigy Money. So Gigy Money alikuja kushare na sisi kuhusiana na kile ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu kuhusiana na Diamond kumtongoza yeye na ilikuwaje kwaje. Story nzima natugea hapa kupitia Bongo Vibe. So ilikuwa ni moja ya interview ambayo ishawahi kuifanya ambayo mimi nimeamua kusogezea hapa kwa ajili ya kuondoa utata wote. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kile ambacho Gigy Money anakizungumza hapa. Mimi naitwa Gabi Official. Sasa before sija kuwekea kile ambacho Gigy anataka kukizungumza hapa, naomba nikukumbushe tu mwanangu, kama ulikuwa bado haujasubscribe basi hujachelewa sana. Tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini hii video, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa hapa kuhusiana na master wako wote ambao unakubali. Kwa hiyo bonyeza neno subscribe, like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuletea maoni yako kuhusiana na hiki ambacho Gigy anaamua kushare na sisi hapa kuhusiana na sakata hili la Diamond Platnumz kumtongoza na yeye. Mimi kumtongoza yeye kipindi hicho. So enjoy.
Diamond nimeshanitongoza. Yaani sio Diamond sio mtu wa kutongoza kwanza kwamba sio wangu nakupenda. Yaani aanzi huko. Yaani so Diamond mimi mara ya kwanza nimeanza kuona interest yake kwangu video anasema nawe. I was supposed to be video vixen, the main yule anayeshoot, nikachelewa. Pale alinimind sana. Kunimind mimi sikujali kwa sababu sikuwa si, I never sijakuwa on time tangu nazaliwa, kabla sio maarufu sijakuwa on time. I don't know if you're working with me, vumilia, sijakuwa on time. I take time on my hair, my makeup, my dressing, so my shoes or fuel au kuwahi barabara traffic. Nilivyochelewa siku ile akashoot dada mmoja anaitwa Jackie, sijai kumuonaga tena baada ya video. She was a real star pale nasema nawe video. Nilikutana na Khadija Kopa for the first time, Zuchu for the first time. Like we like you, we love you. Mimi pia nilikuwa hata siko na I like you, mimi I wanted to be someone else ambaye ndio huyu sasa hivi, you know, right? So like ah, chelewa main character man like me sasa hizi. So Diamond akanipa offer ya kusafiri naye mpaka Zanzibar. But mimi kufika kule maamuzi yangu ka change bwana, ngapenda cha wake vipi? Aitwa Qboy Msafi, ashamfukuzaga. So mimi nikaanza mambo yangu na Qboy, then Diamond he didn't want me to, yani hakutaka kuniachia sababu tulisha kwa shemeji. Unakumbuka kuna mwaka walifanyaga Zilipendwa night. That's the first day Diamond mimi alinifuata kwenye, yani hii siongee kama na kumanipulate, you are my friend, you are my brother, I wanna clear the rumors kwa sababu yeye pia ni mwanaume, asifikirie kwamba yeye Diamond hajakulala, hakutaki yule Diamond hajakulala, yeye sio mwanaume. No, no, no. We are people with emotions. Muda kutana na Diamond, Zuchu yuko kwa mama yake, mimi niko na Diamond tunajua kupitia Dalini na Romy Jones sijui. Nikatoka hapo mimi nakutana
Sasa story ni ndefu sana kiasi cha kwamba ilikuwa ni almost dakika 5, lakini I hope utakuwa umepata some points kwamba Diamond Platnumz alimtongozaga Gigy Money. So kesi ya kwamba Diamond alishawahi kulala na Gigy au hakuwahi kulala na Gigy Money, that is another case ambayo of course iko nje ya uwezo, lakini stories zimekuwa zikisambaa sana kwamba Diamond alishawahi kulala na Gigy Money. By the way, tambie comment yako ni ipi so far? Kuna wale ambao walikuwa wanakataa kwamba Diamond hajawahi kumtongoza Gigy, watu wanamtengenezea tu ubaya namna kama hiyo hapo. So Gigy alifunguka mwenyewe kama hivyo. Maoni yako ni yapi? Unadhani labda Gigy alikuwa anatafuta kiki au pengine Gigy alikuwa sahihi juu ya kile ambacho aliweza kukizungumza? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo maoni yako, lakini kama kawaida usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi ambayo yanakuja huko mbele yatakushangaza zaidi kuhusiana na mastamba wewe unakubali zaidi. Mimi ni Gabi Official, subscribe alafu tukutane next video.